Mtenda kitendewa ujisikaonewa, na kumbe amezoea watu kuwachukulia. Ah, jamani, mjue mtenda akitendewa huwa anajihisi ye kaonewa, yaani kama kaonewa onewa vile anakuwa mnyonge, lakini kumbe amezoea watu kuwachukulia. Shoga yangu, unamchukulia mtu ambaye siye alofyatuka akili na kila kitu. Sasa siku ya siku anakuja kukupiga pigo ambalo hujalitegemea, anakuacha miaka 5. Mama Love Kungwi la Superwoman, hebu ncheke kwanza jamani. Mama Love Kungwi mzushi, mgomvi mgomvi kidogo. Jamani, watoto wangu wazuri wote ambao mnanitizama saa hizi, mama yenu Mama Love Kungwi le Superwoman mwenyewe kabisa, OG wa viwango. Jamani, watoto wangu wazuri, wale ambao mnataka shanga nzuri za majina kuandikia waume zenu. Shoga yangu, ukiwa na mumeo unampenda, unamwandikia huyu mtoto wangu mzuri, mume wake si dokta, lakini kampa cheo kikubwa, cheo dhamana, shoga yangu, na yeye akapewa akatunukika. Dokta Mudi kamwita, chezea Mudi, anaenda kufaidi vipi pale kitandani? Yaani Mudi anaanza kuzihesabu hizo za hapo mbele hizo kwa bibi hizo, anazichezea chezea, shoga yangu anagaragara. Wewe shoga yangu unasema oh, shanga uzamani. Shanga inafanya masaji, shanga mtu anapewa range. Wewe hutaki kupewa range, umehusu nini? Eti oh, mi shanga Uswahili. Uswahili ndio unaoweka ndoa shoga yangu eh. Mambo yetu ya Kiswahili ya kula kungu, ya kula nini, ya kufanya yani unakuwa hotihoti, alafu mambo kama haya ndio yanaweka ndoa, watoto wangu wazuri, wanaume watoto. Ni kazi kuwadanganya, unamdanganya na hichi na hichi, kama unampa pipi, mara umempa biskuti, mara umempa chokoleti, anadanganyika. Lakini wa mtoto wangu mzuri unakaa na uzamani wako, au wale mnaojitia uzungu sana, na watizama tumie, nina siku yenu. Lakini watoto wangu wazuri, Bukhur Umu Sultani ameniletea udi wake mzuri marata, yani udi unataradad, udi ukifukiza Tanzania mpaka Omani, shoga yangu airport sibu, wow, unausikia harufu tu, kama utaki hata sikulazimishi, mtoto wangu mzuri lako hili. Lakini pia na hii mwenyewe naita unga wa bibi. Shoga yangu, unga wa bibi unachovya kwa kidole cha shahada kidogo chwa, alafu unaenda kuweka nchomeke nchomeke, yani mtu anachomekeka shoga yangu, aganduki aganduki huyo, yani analala hapo hapo, kama ndo tuseme sijui ndo umepata sijui ndo mtu ambaye ametoka huko wapi huko wapi, ameaga kwa mama yake na baba yake, akija hapa shoga yangu arudi tena ng'aa, arudi. Wala watoto wangu wazuri wa Canada yake wanaganda hapo hapo, mnamgandisha shoga yangu, namwambia we usirudi kubeba tena maboksi, kaa hapa hapa mimi nikutunze. Jamani, watoto wangu wazuri, pia Umu Haitham ameniletea udi wake matata, kanambia Mama Love Kungwi ile Superwoman, wewe ni mama wa kunukia. Mimi na mambo mengi kama mchele mchele, yani una umesingiziwa. Lakini pia nina hii ya kufanya masaji, yani hii unamfanyia masaji baby love. Nitawafundisha kuna siku masaji ya hii shoga yangu, unaipigia magoti hiyo masaji na kimaji cha uvuguvugu unapaka, unaenda kwenye mabilingani unachezea chezea, alafu unaenda zako we. Hey. Mi Mama Love sitaki kumaliza yote, ila nina ubani. Ubani huu ameniletea Umu Sultan, lakini huu ubani mimi mama yenu Mama Love Kungwi ile Superwoman na utaalamu wa kutengeneza huu ubani, alafu ukastimu sehemu ya papuchi yako shoga yangu, kama hujui ndio hivyo, habari nishakupa hapa, nishamaliza. Lakini kuna namnato shoga yangu, mambo ya gundi kugundushana, wewe hutaki kumwekea gundi mumeo, we inahusu nini? Mwekee mnato mtoto wangu mzuri wa kiume apate kutaradad. Na wewe ambaye uko mfuko wa rambo, inahusu kweli? Na wakati vibanio vipo, mtoto wangu mzuri eh, chukua vibanio hivi hapa ukamwekee mumeo apate kupendeza, yani asikie raha, akiingia anaona mambo mazuri, ana joto joto, lakini wewe wa baridi kama uko kwenye freezer. Haya watoto wangu wazuri, sasa ninakuja na mada. Matangazo nishayamaliza, sasa ninakuja na mada nzuri. Kuna baadhi ya watoto wangu wazuri wa kike, sijui niseme ndo ulimbukeni, yani sijui hata sielewi. Una shoga yako umekaa naye mwenyewe, shoga huyo anavaa mpaka chupi yako ya ndani, anaijua chupi yako, anajua ulikoweka mpaka pesa zako, akaunti yako benki anaijua, mpaka password yako ya simu anaijua. Yani huyo shoga unasema shoga yule hata sijui ndo unamwita ndo ndugu wa hiari, yani kila siri yako anaijua. Na siku ukiamua kugombana naye huyo Ugombani naye ugombani naye kwa sababu huyo password zako anazijua za siri na za dhahiri. Huyo mpaka kufa kuzikana, wenyewe mnasema kufa kuzikana. Sasa mtoto wangu mzuri, baya pale unapoanza kumhadithia ya ndani, ya chumbani, ya kitandani. Jana shemegi yako kanipiga vitatu, katika maisha yangu sijawahi kupigwa, alafu yuko vizuri kama chupa ya soda milimita 350. Mnagongeshana wenyewe na uzulufu wako unjufu. Kakufunda nani ukaelezee mambo yako ya kitandani? Mtoto wangu mzuri usiojijua wala usiojitambua, unajiwehua. Siku hizi kuna dhamana hiyo, umkubalie shoga kila kitu, umpe, umfungulie yaloko ndani ya moyo wako. Unafungua kabati, unampa nguo, unampa na kila kitu, na ya moyoni mwako pia unamfungulia, ya kitandani kwako pia unamwambia. Una haya we. Sie zamani watoto wangu wazuri hatukufunzwa hivyo. Kwanza zamani mimi sikumbuki kama mama zetu walikuwa na mashoga, walikuwa na ndugu zao, makazani zao, nani zao, ndio hao ndugu zao, ndio kila kitu chao. Lakini hawakuwa wakienda kubeba makundi ya mbwa wakayaweka ndani, hata siku moja hawakufanya hayo. Sasa watoto wangu wazuri wa siku hizi, hizo ndo tabia zenu. Sasa huyo binti huyo akamkumbatia shoga yake, mawigi wanaazimana kila kitu kila kitu. Mwisho wa siku yule shoga akamtafuta shemegi private bila yule shoga yake kujua. Anamtafuta polepole kwa simu. Ah, shemegi, nasikia mambo yako mazito, nasikia una tui sio la nchi hii, nazi za India, nasikia tui lake nazi za India, mara tui lako wewe kama nazi za Ulaya, manake utia kwenye ndizi mbivu nasikia shata shata. He, yule bwana akiambiwa vile anaona kumbe mke wangu kaenda kutoa habari, kwa hiyo mimi nionekane kibwabwa, namla na shoga yake. Umenisikia hivyo? Tena ukae kwa kutulia unisikie vizuri. Kama hujasikia toa masikio yako pamba, ndo ninakwambia. Shoga yangu anaanza, kwa sababu yule shoga yako anakuwa kashajua pointi zako zote. Udi unafukizaje anajua, chupi yake unamvalia vipi kama unavaa chupi upande anaijua, wewe shanga unayovaa ya mumeo usiku anaijua, anajua leo umekosha papuchi kwa maji gani anajua, yani anajua kila kitu. Sasa yeye anakwambia we subiri nikupige pigo. Shoga yangu we anakuendea kule kule ulikofanya wewe, anafanya zaidi. Kama ulikuwa ukimpa kimoja anampa vitatu. Yani anajua mpaka anampeleka mpaka juu ya dari, anamwambia kachungulie kuna nyoka au kuna tandabui, anamrudisha chini, anampeleka. Si umemfundisha mwenyewe? Mwisho wa siku, mtoto wangu mzuri, mumeo anakwambia ah, mke wangu kuna kitu nataka kukwambia. Shoga yako siku mbili tatu humuoni, siku tatu hata wiki humuoni, simu ukimpigia humpati, na mumeo kakuaga kasafiri, unaanza shoga yangu sijui simpati, na mume kasafiri, na ndo nimealikwa harusi siku ya, nasikia karaha, roho inanihamanika, shoga yangu sijamuona. Yani unaumia kuwa shoga yako umuoni, kumbe shoga yako ndo shoga yangu yuko honeymoon na mumeo kashamuoa siku nyingi. Bwana mkubwa yule kamuoa, akirudi, ah, mke wangu ndo nimetoka safari, shoga yako hajambo, sijamuona nina wiki nzima, kumbe anakucheka ujinga. Ah, hujamuona? Sijamuona. Zala hayupo. Ah, sijui kasafiri, sijui kenda wapi. Hajaniaga hivyo. Hajaniaga mie mara hii kanyamaza kimya, hata sijui ana nini. Maana si unajua mimi na yule tuko Bennett. Mwisho wa siku mumeo anakaa anakwambia saa 8 usiku, mke wangu, na kitu nataka kukwambie leo, sina raha katika moyo wangu kama sijakwambia hichi kitu mimi sifi nikanyooka. Na we na ujinga wako, subiri basi mume wangu. Na unaingia chooni, tumbo linakushika, unaenda kupatwa na haja kubwa. Ukirudi pale chumbani anakuweka kitako, mke wangu, sisi dini yetu imesema oh, kuoa wake wawili si dhambi, sijui nini. Kwa hiyo mimi nimemuoa shoga yako. Ah, mama Love Kungwi, mimi sitaki kucheka sana. Kamuoa shoga yako, shoga yangu unazimia, unatatarika. Manake ukiangalia bora angemuoa jirani kuliko kamuoa mtu ambaye anajua siri zako za siri na za dhahiri, anajua ya mama yako na ya baba yako, ya ukoo wenu mzima na ya kwako mwenyewe, anakujua utandu mpaka ukoko. Kama alikupiga pigo huyo ndo sasa, kama ni mchawi ndo huyo, usitafute mchawi, ndo huyo ambaye umemfuga ndani ya nyumba yako. Watoto wangu wazuri, huu ushoga wenu huu mnaojitia nyinyi watoto wa siku hizi, eti shoga mnavaliana kila kitu, anajua vya siri na vya dhahiri. Mwisho wa siku ndo anakufika hayo, unapata uchizi hivyo tena, una paralyze, unakaa uso umekuchupa kama chupa, mtoto wa kike unakaa kama mjusi kafiri. Kwa kuwa nini mengine, watoto wangu wazuri, mnajipendelea wenyewe.
Jamani, watoto wangu wazuri, taireni, eh? Ah, shetani amepita. Unasema oh, kanipa shetani, kanipa jini, yule ndio shoga yangu nilikuwa nikimpa nini. Shoga anajua hayo? Shoga anajua hayo? Na yeye kaona kile ambacho umemwambia wewe, umemwelezea, na yeye kaona akitamani. Shoga yangu, watoto wangu wazuri wote ambao mnafanya mambo kama hayo, siku hizi hakuna ushoga. Mtahadhari na hao watu mnaoita mashoga, mnawaleta ndani ya nyumba zenu, ndio adui zenu. Ndio tena yule ndo kumbe fisadi kiwembe, hasidi wa roho za watu, anakutoa roho, yuko ndani ya nyumba yako, mume humuoni, mwisho wa siku talaka nginja nginja, talaka nginja nginja. Shoga yako ndo amekuchukulia mumeo na ndo anakaa naye anazaa naye, we shoga yangu unabakia kama chizi fresh. Mie leo sina la kusema zaidi. Watoto wangu wazuri ambao hamja subscribe YouTube channel yangu, jamani, haya mambo ya subscribe mimi siyapendi. Hebu bonyeza hapo hicho kitufe kina sijui kina kengele sijui kina nini, ufanye chwa, basi umesubscribe tayari YouTube channel ya Mama Love Kungwi, Mama Love Kungwi Official. Yani utaingia huko utapata mambo mazuri, utataradad. Kwanza Mama Love Kungwi mimi huwa sinuni, eh. Mimi shoga yangu mambo ya kununiana inahusu kweli. Mimi na Baby Love saa zote tukipigia simu, halo, alafu baby wangu ana sauti nzuri jamani. Halo baby, vipi mama? Mi ha, baby, na ubuyu nataka nikupe. Jamani watoto wangu wazuri nawapenda sana, niwatakie siku njema. Love you all. Mwah.